Shareholders peke yake.
As floods continue to affect several parts of Tana River County, leaders have intensified calls for residents living in the low-lying areas to move to safer grounds in order to avoid loss of lives and destruction of property. Led by Senator Danson Mungatana, the leaders urged the national government to fast-track the distribution of food and medical supplies to families affected by the floods. Former Tana River County Governor Hussein Dado has also called on the county government to utilize funds allocated under the Special Emergency Program to support communities affected by floods and ensure essential services reach victims in time.
Tana River saa hizi kuna shida, floods ndio hiyo imeanza kuingia kila mahali, na serikali za kaunti zimepewa nguvu za kutosha ya kusaidia watu wetu. Kuna pesa ya special programs in millions, wacha hata kungojea national government. Muhakikishe kwamba watu wetu wasipate shida wakati huu wa mafuriko.
Sisi pia kama viongozi ni kuwahimiza watu wetu wenye wako huko chini waweze kupata shelter upande ya juu at least mpaka ijulikane muda ambao haya maji yatapungua na serikali itatangaza kwamba ni salama sasa kurudi, kila mtu arudi makao yake rasmi.
Ninatoa appeal kwa serikali kuu, watuletee chakula, watuletee dawa, watuletee hema kwa wale ambao wanatoka chini kwenda juu.
Kericho Woman Representative